Mwalimu anakuwa bwege, eti anamchukua mzee ambaye hajui kusoma na kuandika, anamwambia tukusaidie. Yule mzee anasema yeye nisaidieni. Mwalimu anamchukua yule mzee anamwambia sehemu ya Chadema, anamwambia hii ni CCM, hii ni Chadema, unataka ipi? Mzee yule anasema nataka Chadema. Mwalimu anasema sasa Chadema tiki hapa, anatiki kwenye jembe na nyundo. Alafu mwalimu anatoka nje anamwambia CCM, leo nimewatafutia kama kura 300. Linadhani sifa. Uchaguzi ukiisha, polisi wanapigika, walimu wanapigika, watendaji wa mtaa na kata wanapigika. Kama sisi wananchi wote tunabaki hapa tunaangaliana, mjanja anakuwa CCM peke yake. Ndio maana Chadema tumesema no reforms, no reforms. Uchaguzi wa ujanja ujanja hatutaki. Na hapa kuna mtu ameongea kwamba kuna chama chao cha mchongo wanakitengeneza kiwe kama kikaragosi, ukikitazama kama cha upinzani hivi, ila kuna kwa sio cha upinzani. Mnakijua sana, mkijui? Mnakijua? Hebu hoteli chama kinaitwaje? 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 Makamu, watu wana akili huku wanajua kwamba Chauma ni chama cha mchongo, ni kikaragosi cha CCM, kimetengenezwa kama mpinzani, lakini ukiwa kwa mbali unaona mpinzani, ukikisogelea unaona kijani. Kunja ngumi tuagane, kunja ngumi tuagane. Peoples, peoples. Makamu mwenyekiti, karibu sana, uongee na watu wa Same. Mkutano ni mzuri, watu wamesogea kwa wingi. Karibu sana makamu mwenyekiti.